Hello dears, karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo taenda kuangalia jinsi ya kuchanganya rangi kwenye butter icing, yani butter cream ya kupambia keki. Kama unavyoona hapa nina vibakuli viwili vya butter cream. Zote ni butter cream, hii ni butter cream na hii pia ni butter cream. Nitakuwekea linki jinsi ya kutengeneza butter cream hii ya kupambia keki. Okay, tutaanza kwanza na hii. Hiyo tuweke pembeni. Hii tutaenda kuweka kwanza hapo rangi ya blue kiasi, yani hii tunaenda kuiweka rangi ya kijani, yani tunaenda kuigeuza tupate kijani kibichi. Kwa hiyo utaweka rangi ya blue kiasi, kisha utaweka na rangi ya manjano kiasi, yani rangi ya yellow color na blue color. Kisha utachanganya hapo vizuri kama unavyoona. Utachanganya vizuri, hakikisha imechanganyika vizuri, yote imepata rangi na rangi ambayo umetia humo imeenea vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Hakikisha pia buttercream yako inakuwa ni nzito, kwa sababu pindi unapoweka rangi buttercream yako inakuwa nyepesi kidogo, na kila inapozidi kukaa rangi ndio inavyozidi kukolea na buttercream yako inaweza ikawa nyepesi. Kwa hiyo buttercream yako hakikisha iko nzito kabla ya kuweka rangi. Hapo naendelea kuchanganya vizuri, natoa pembeni, kisha nachanganya vizuri mpaka nitakapohakikisha kuwa imechanganyika vizuri na rangi yote imeenea. Kama unavyoona hapo tumepata rangi ya kijani kibichi. Tumeweka rangi ya blue, matone ya rangi ya blue, tukaweka na matone ya rangi ya manjano, kisha tukachanganya vizuri ndio tukapata hiyo kijani kibichi. Na hii nayo hapa tutaenda kuibadilisha kuwa rangi ya carrot ama orange, kwa sababu carrot ina rangi kama ya orange hivi. Hapo sasa utaweka rangi ya manjano, yani ya rangi ya yellow, halafu kisha utaweka na rangi ya red kiasi. Kama unataka ikolee zaidi utaongeza hizo rangi. Halafu sasa hapo utachanganya vizuri buttercream yako. Hakikisha umechanganya vizuri kama unavyoona. Unaichanganya hapo kama kwa kuisonga. Na kama nilivyokuambia, usisahau buttercream yako, buttercream ambazo unaweka rangi hakikisha ziko nzito, kwa sababu unapoweka rangi inakuwa nyepesi kidogo, haiwi kama vile mwanzo. Na rangi usije ukazidishe sana ikiwa buttercream yako ni si nzito sana, kwa sababu rangi inafanyisha buttercream yako inakuwa nyepesi. Kama unavyoona hapo, rangi ya carrot ndo kama hiyo tumepata, na hiyo rangi ya kijani kibichi. Buttercream zetu ndo kama hizo ziko tayari hapo kwa matumizi. Kama unavyoona ni soft kabisa. Natumai umenifahamu jinsi ya kubadilisha rangi, ya kuweka rangi katika buttercream. Ukitaka kupata rangi ya kijani kibichi utaweka rangi kama nilivyokufahamisha, rangi mbili zile. Na pia hapa ukitaka kupata rangi ya carrot utaweka zile rangi mbili za kufahamisha. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy na msisahau kusubscribe kama ni mgeni na kushare na kulike. Okay, bye.